Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote huwa nasema na nasema tena, ni vizuri wazazi kuombea watoto wao. Kila wakati we unaombea mtoto wako ama watoto wako. Na kuomba si kuomba tu, unaomba na unakuwa na imani ati chochote utauliza Mungu atakujibu. Sababu watoto ndio tunategemea kesho. Watoto ndio nguzo yetu ya kesho. Na watoto shetani huwa anafanya juu chini awaangushe, ndio wapotee, washindwe kufuata Mungu, waanguke kiimani, kimaisha, na wawe kitu cha bure, yaani wawe bure kabisa. Sasa mimi hii ni ombi langu, na naomba tu uwe unaomba na mimi. Unaona? Na uwe unaomba na mimi na litakusaidia. Maombi haya natoa hapa yatakusaidia. Bora tu uwe na imani na uamini ya kwamba hii ombi naomba, niko na imani ya kwamba Mungu atanijibu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuabudu, tunakutukuza na tunakusifu. Tunakushukuru sababu ya zawadi ya watoto wale ambao umetupatia. Ulitupatia wakae vizuri, tuwalee vizuri, ukituongoza ili baadaye wakutukuze na wapate neno lako na wakae vizuri. Tunaomba hii dunia Mungu wetu ukawashushie Roho Mtakatifu na mwangaza wa Roho Mtakatifu, mapaji ya Roho Mtakatifu yaweze kuwaongoza. Shetani mwovu anawawida kama simba akitaka waanguke. Lakini tunasema katika jina la Yesu Mungu wetu, tunaamini uko pamoja na wao. Waje wapatie ujasiri wa kukufikiria peke yake. Na lolote lile tunawaambia tuwe tumetoa kwako, sababu hata sisi wazazi ni lazima tuombe mawaidha kutoka kwako, tujue vile tutawalea. Bila wewe hatuwezi. Pahali popote watakuwa wanaenda, uende nao. Wakiwa wakikaa pahali unakaa nao na wanakufikiria. Wakupenda, wakutukuza na nao wakitamani mambo yako. Watamani tu yale yako matakatifu. Yale ambao ni maovu Mungu wetu wakinge nao. Waondolee na uwalinde, sababu hajui mbeleni ni vipi. Hakuna mtu ambaye anajua mbele ni vipi. Tunaomba tu ulinzi wako. Wakiwa mashule, wakiwa nyumbani, wakati wako na marafiki zao wanaongea, waongee tu mambo ambayo atawasaidia. Watumie malaika kila mtoto malaika mlinzi wake akaweze kumuongoza na kumpatia mawaidha, maarifa. Maarifa waweze tu kufuata Mungu. Tunaomba hao kwa jina ya Yesu Kristo, tukiamini ya kwamba umetusikia na utatuongoza. Hatuwezi kuongea, hatuwezi kuwa na mafikiri ya kukuomba bure. Tunajua wewe mwenyewe Roho Mtakatifu ndiye ametuongoza na tukakuja kuomba hapa. Ndio maana tunasema ni asante sababu umesikia maombi yetu. Wapatie watoto wetu kila wakati kufikiria, na sana sana uwasaidie wakiomba Biblia, wakisoma Biblia. Neno lako kila sali waongoze, wakufikirie wewe, uliwaumba wakutukuza, wakupende na wakuamini. Mungu wetu usiwache wapote, na wale ambao wamepotea kwa madawa ya kulevya, pombe na mambo mengine ambao haifai. Mungu wetu tunaomba uwarudishe kwako. Waite kwako, wakae kwako. Tukisema uwaite kwako si kusema ati wakufe. Tunaomba tu uwaite kwa njia zako, uwaonyeshe njia zako. Waonyeshe tu njia zako Mungu wetu. Wape neno lako. Wape neno lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Hii maombi ukiomba na mimi utabarikiwa na utasaidika. Amina. Na usisahau kusubscribe channel yangu tafadhali.